Mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema kutukirimia siku nzuri ya Jumapili ya leo, ili Baba tukaweze kutafuta uso wako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Mungu wetu unatenda juu ya maisha yetu siku kwa siku. Uhimidiwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko ambayo huwa tunakuomba kila siku, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo Baba inatenda kazi juu yetu. Asante Mungu wetu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima. Asante Mungu wetu uliyetufadhili na kutupa siku nzuri ya Jumapili ya leo. Asante Mungu wetu kwa sababu ya wingi wa rehema zako na fadhili zako katika maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unatenda juu yetu. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku. Jumapili ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa, tunaziona fadhili zako kwa upya kabisa, na sisi tuna kila sababu ya kukutukuza Mfalme. Asante Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Naam Baba, asante kwa ajili ya muda huu na majira haya ambayo Mungu wetu unaenda kusema nasi tena neno lako la kinabii. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Hatutamani kuangamia kwa sababu ya kutokuyajua maandiko wala uweza wako Mungu unaotenda kazi juu yetu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuhudumie. Mungu wangu, ninaomba ukatuhudumie kwa kadiri ya neema yako ambayo inatenda kazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye tumeweza kuambatana kwenye siku hizi mbili za maombi yetu, Ijumaa pamoja na Jumamosi jana. Kama hukupata nafasi kwa siku hizi mbili, leo ni Jumapili nzuri, unaweza ukaungana pamoja nasi ili tuweze kumtumikia Mungu pamoja, tukaweze kujidhabihu kwa ajili ya maombi yetu ya Jumapili, na tunatamani sana kwamba Roho Mtakatifu atuwezeshe katika siku nzuri ya leo. Jumapili ni siku pekee ambayo huwa tumeitoa, tumeidhabihu maalumu kwa ajili ya kufunga na kuomba, tukitamani Mungu atubatize kwa Roho Mtakatifu, atujaze kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu zake, aachilie neema ya karama za rohoni ndani yetu. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu aendelee kuachilia neema ya karama ya utambuzi ndani yetu. Hii ndio karama ambayo ninatamani tuiombe pamoja na wewe leo, karama ya utambuzi, karama ya utambuzi. Wakati mwingine Mungu atanipa neema pia, nitafundisha kwa ajili ya karama hizi mbalimbali ambazo Mungu anaweza kaziachilia kwenye kanisa lake. Na hii ni neema ya Mungu ambayo Bwana ameendelea kutupa siku kwa siku, tuendelee kutafuta uso wake. Hivyo ningependa tu nikualike kwenye maombi haya kwa kadiri ya neema ya nafasi ambayo Mungu atakupa. Karibu tuungane pamoja, tuendelee kutafuta uso wa Mungu. Jumapili ya leo, kwa hiyo pamoja na maombi yako utakayokuwa nayo, hili ni ombi ambalo ningependa tukamwombe Mungu kwa habari ya karama ya utambuzi, lakini pia tuendelee kumsihi Mungu atubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, akitujaza na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Hili ni ombi muhimu sana kwa mtu ambaye anatamani kupiga hatua kwenye maisha yake ya wokovu. Nimekuwa nikijifunza pamoja nawe mpendwa mwana wa Mungu kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Tumeweka lengo kwamba kila mmoja wetu mwaka huu ni vizuri sana kila mmoja wetu akajitoa kumwomba Mungu aweze kumsaidia angalau amvunie tunda angalau moja. Hili ni jambo jema na lenye kupendeza machoni pa Bwana. Kwa hiyo beba hili litakusaidia mpendwa mwana wa Mungu, beba hili litakusaidia kwa neema ya Mungu kabisa, na ninamwamini Mungu kwamba anaweza akakutia nguvu katika hilo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Na kama utakumbuka, nimekuwa nikizungumza nikishare nawe kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nilizungumza sababu ya kwanza kwamba kwa sababu Mungu hatamani mwanadamu awe yote apotee, lakini anatamani kuona kila mmoja anaweza kuja kwenye toba ya kweli. Jana nikazungumza sababu ya pili, kwa sababu wanadamu hawatamjua Yesu, wanadamu hawataijua Injili, ni mpaka wasikie, ni mpaka wahubiriwe. Tusiazumu kwamba watu wamesikia. Nadhani hiyo ni notion mbaya sana kufikiri eti watu wamesikia sana kwenye maredio, kwenye TV. We, hapana, kuna mazingira lazima tuendelee kuhubiri na kuhubiri. Na uelewe Yesu hatarudi kama sisi hatutahubiri Injili. Bwana Yesu hawezi kurudi, mpendo wangu, maana aliweka sharti kwamba lazima Injili ihubiriwe ulimwenguni mote, iwe ushuhuda, iwe ushahidi, asiwepo mwanaume au mwanamke atakayesema mimi sikusikia. Ndio Yesu akasema lazima Injili ihubiriwe ulimwenguni mote, iwe ushuhuda kwa ajili ya watu wote. Siku ile Yesu akisimama kuhukumu ulimwengu huu, basi kila mtu awe amesikia Injili. Kwa unaweza ukaona kwamba tuna deni kubwa sana la kuihubiri Injili kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, kwenye kata zetu, kwenye tarafa zetu, kwenye halmashauri zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye kaunti zetu mbalimbali, kwenye nchi zetu, kwenye mabara yetu. Tuna wajibu wa kuihubiri Injili, tena Injili isiyogoshiwa. Tunapaswa kuihubiri Injili. Sababu ya tatu kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili ni kwa ajili ya kuipanua ile neema ya Mungu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Sisi, mpendwa mwana wa Mungu, tumeokolewa kwa neema. Ni neema ya Mungu ambayo imetuokoa. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajisifu kwamba ameokoka kwa sababu ya ufahamu wake na akili zake. Waefeso sura ya 2 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mpendwa mwana wa Mungu, sisi tumeokolewa kwa sababu ya neema ya Kristo. Tumeokolewa kwa sababu ya neema ya Kristo. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ya Kristo ndiyo iliyotuokoa. Yohana anajaribu kwenda mbali kidogo. Anasema kwamba kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Wasomaji wa Biblia wanafahamu jinsi ilivyokuwa ngumu kuibeba Torati katika Agano la Kale. Na kwa sababu Mungu aliliona hilo kwamba Torati imekuwa ni mzigo kwa wanadamu, akaamua kutengeneza mpango mwingine wa kutusaidia sisi kuishi katika ushirika wetu na Mungu, katika mahusiano yetu na Mungu. Akaamua kumtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kwa neema yake sisi tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Kwa neema yake sisi tuweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu ambao tumezaliwa mara ya pili na tumeokolewa kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu ya matendo yetu, sio kwa sababu ya haki yetu, na sisi tunapaswa kuipanua neema hii ambayo tumepewa na Mungu na wengine iweze kuwafikia. Neema hii hii iliyotuokoa tunapaswa na sisi tuweze kuiextend, tuweze kuipanua iwafikie na wengine. Twende huko vijijini, twende mijini, twende mitaani, twende kwenye vijiji, kwenye vitongoji, twende ili na wenyewe waweze kuipokea neema hii kama ambavyo na sisi tumeipokea kwa neema ya Mungu tukaokolewa. Lazima na sisi tuhusike kuipanua neema hii iwafikie na watu wengine. Tumeokolewa kwa sababu ya kazi ya Kristo na sio kwa sababu ya matendo yetu. Asiwepo mtu yeyote wa kujisifu. Mara kadhaa nimezungumza jambo hili, na hili ni ombi ambalo unaweza ukaliona kwenye kanisa. Nimesema jambo hili kwamba hakuna mtu mwenye hati miliki ya wokovu. Hakuna dhehebu lenye hati miliki ya wokovu. Ninajua kuna madhehebu ambayo huwa yanapenda kujiita kwamba yenyewe ndio waliookoka kweli kweli. Napenda kusema hivi, hakuna dhehebu lenye hati miliki ya wokovu. Kuna watu wanaabudu kwenye madhehebu fulani, akijitambulisha kwamba ameokoka, kwa sababu tu anaabudu kwenye dhehebu lile, watu naona wanaanza kumkataa. Sikiliza, hakuna dhehebu lenye hati miliki ya wokovu. Mtu anaweza akaokoka akiwa kwenye kanisa lolote lolote. Maamuzi ya yeye kwenda kuabudu wapi, hiyo inategemea na mawasiliano yake na Roho Mtakatifu. Kama mahali alipo hasikii amani, Roho Mtakatifu atamuondoa. Lakini amepokea neema ya wokovu wapi? Heshimu hilo ambalo Mungu ameliinua kupitia huyo mtu. Haijalishi mnatofautiana mapokeo, maana madhehebu yetu tunatofautiana mapokeo. Wewe kwa sababu umeokoka unaabudu kwenye kanisa ambalo watu wanajifunga kilemba, na sisi tumeokoka hatujifungi vilemba, sio sababu ya kutuona kama kwamba sisi hatujaokoka. Sio sababu hata kidogo, sio sababu, kwa sababu wokovu ni mahusiano ya mtu na Yesu Kristo. Wokovu ni mahusiano ya mtu na Mungu pekee. Kwa hiyo tuheshimu watu wanapokuwa wameokolewa na Bwana Yesu pasipo kujali wanaabudu kwenye madhehebu gani, kwa sababu hakuna dhehebu lenye hatimiliki ya wokovu. Vivyo hivyo hakuna mtu mwenye hatimiliki ya wokovu, hakuna askofu mwenye hatimiliki ya wokovu, hakuna mchungaji mwenye hatimiliki ya wokovu, hakuna mwanadamu mwenye hatimiliki ya wokovu. Sote tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, sio kwa sababu ya matendo yetu. Biblia inasema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anapogawa zawadi kwa wanadamu, hachagui kwamba hili ni dhehebu gani, hachagui huyu ni mtu wa aina gani, kwamba huyu ni mrefu, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni mnene, huyu ni mwembamba. Mungu anapogawa zawadi hachagui, hachagui. Ndio maana Bwana Yesu akazungumza maneno magumu alivyokuwa na umati mkubwa wa watu, akawa anawaambia msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama wao hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kuna watu tumejiona sisi ni wa thamani sana kwenye maisha yetu. Tunajiona sisi ndio tumemiliki wokovu kwa sababu tu inawezekana, unajua kuna mtu anaweza akaokoka kwenye familia, na kwa sababu kwenye familia yao yeye ni mtu wa kwanza kuokoka, anaweza akafikiri kwamba anaumiliki wokovu. Sikiliza, kila mtu kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu anaweza akaokolewa na Mungu. Yeye ndiye ambaye huwa anagawa zawadi. Anasema anapowanyeshea watu mvua hachagui kwamba hawa ni wema au ni waovu. Hapana, Mungu anaweza akagawa zawadi ya mvua kwa wema na waovu, kwa wezi na wachawi, kwa walevi na watakatifu. Huyu ndiye Mungu, ndiye Mungu anaweza akagawa. Mungu anapogawa zawadi haangalii kwamba anampa nani. Yeye analiangalia kusudi lake. Ndivyo ambavyo pia Mungu ametupa zawadi ya wokovu. Wokovu ni zawadi ya Mungu kwa wenye dhambi. Karama za rohoni ni zawadi za Mungu Kwa watakatifu. Sasa yeye anapogawa zawadi, kama ambavyo anaweza kagawa zawadi ya wokovu kwa wenye dhambi, ndivyo ambavyo pia huwa anafanya hata anapogawa zawadi ya karama kwa watakatifu. Mungu huwa haangalii huyu yukoje, haangalii hata kidogo, haangalii. Yeye huwa anagawa kwa jinsi ambavyo anataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, lazima tuwashirikishe watu wengine Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, waweze pia na wenyewe kupokea neema hii, zawadi hii ya wokovu ambayo pia Yesu ametupa sisi kwenye maisha yetu. Ni jambo la muhimu sisi kusisitiza neema ya Mungu na kwamba neema hii imetolewa kwa wanadamu wote pasipo kujali uovu, makosa na dhambi ambazo wanazitenda. Wala haijalishi, haijalishi, haijalishi. Kama Mungu angekuwa anaangalia kwamba huyu hana dhambi nyingi, basi ndo nimuokoe, Mungu angekuwa mbaguzi sana. Lakini neema ya wokovu imefunuliwa kwa wanadamu wote wote. Hata wewe unayenisikiliza Jumapili ya leo na bado hujaokoka, bado hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anataka akuokoe. Neema hii imefunuliwa na kwako pia. Neema hii iko wazi na kwako pia. Watito sura ya 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Wote, sio wachache, sio wa kabila fulani, sio wa Mwela tu, sio wa Makonde tu, sio wa Sukuma tu, sio Wachaga tu. Neema hii imefunuliwa kwa watu wote, kwa watu wote, sio kwa Wakikuyu tu, sio kwa Wabena tu, sio kwa Wamasai tu, sio kwa Wakaramoja. Neema hii imefunuliwa kwa wanadamu wote. Wanadamu wote wanastahili kuokolewa. Wanadamu wote wanastahili wokovu. Hakuna mwanadamu mwenye hati miliki ya wokovu. Hakuna kanisa, hakuna dhehebu lenye hati miliki ya wokovu. Na Mungu aturehemu sana, maana kwenye madhehebu yetu haya tumebaguana kweli kweli. Nilienda kufanya semina mahali fulani kwenye mkoa wa Tanga, wilaya moja hivi, na ilikuwa ni semina kwa ajili ya watu wote. Lile dhehebu ambalo lilituita mahali pale, tulilipa maelekezo kwamba sisi hatuna ubaguzi wa madhehebu. Kwa hiyo nikamwelekeza mchungaji wa lile kanisa aalike makanisa yote yanayozunguka maeneo yale. Alifanya hivyo kabisa, akawaalika watu wote, makanisa yote, akapeleka mwaliko. Kitu kilichokuwa cha ajabu sana, kanisa moja wapo halikutokea kwenye semina ile. Ile semina ilikuwa ni ya siku 5. Kwa hiyo tukaanza toka siku ya kwanza, tukaenda siku ya pili, tukaenda siku ya tatu. Siku ya mwisho Jumapili, akaja mtumishi wa Mungu kutoka kwenye lile dhehebu ambalo alikuja kwenye kongamano. Kitu cha ajabu sana, yule mtumishi alikuwa ni mwimbaji, lakini pia alikuwa mzee wa kanisa kwenye lile dhehebu lake. Akaja akasema kwa bashasha kweli kweli, akasema, mimi niko tayari kutengwa na mchungaji wangu. Mchungaji wetu alikataza tusije kwenye semina hii kwa sababu semina hii imekusanya madhehebu yote na madhehebu mengine hatuna imani nayo, hatushiriki nayo, kwa sababu wengine hawajabatizwa kwa maji mengi, kwa sababu wengine sijui hawajaokoka. Unajua tunamkufuru sana Mungu kuanza kuyaita madhehebu mengine kwamba hayajaokoka. Anayeprove wokovu ni nani? Ni wewe mwanadamu, ni wewe mwanadamu. Nadhani tunapaswa kurudi nyuma na kumruhusu Mungu afanye kazi kwenye madhehebu. Hakuna kanisa lenye hati miliki ya wokovu. Nilipata mshangao sana kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ninakutana na jambo hili kwamba mchungaji anaweza akakataa mashirikiano kwa sababu anaona kuna mkusanyiko wa watu ambao yeye haamini. Huoni kwamba hiyo ndio nafasi ya hao watu ambao unafikiri hawaamini, ndio nafasi ya wao pia kufikiwa na Injili? Kwa yule mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa ule wa kanisa lile, akasema kwa bashasha, akasema mimi niko tayari kutengwa. Sikufuatilia kama baada ya ule mkutano wetu kama alitengwa au la, sifahamu. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, Ni ombi langu uweze kutambua hakuna kanisa lenye hatimiliki ya wokovu. Hakuna dhehebu lenye hatimiliki ya wokovu. Hakuna mtu, hakuna askofu, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna padri, hakuna mwalimu, hakuna mwinjilisti mwenye hatimiliki ya wokovu. Kwa sababu tu sijui ninyi ndio lilikuwa kanisa la kwanza kuanzisha huduma sijui mahali fulani au kuanzisha ulimwenguni, basi ninyi ndio mna hati miliki ya wokovu. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya wokovu. Eti kwa sababu tu ninyi ndio mlikuwa kanisa la kwanza la Kipentekoste ndio mnajiona mna hati miliki ya wokovu. Hakuna kanisa lenye hati miliki ya wokovu. Mara kadhaa tunapoenda kufungua huduma mahali fulani, hasa madhehebu ambayo yameanzishwa hivi karibuni, yanapata shida sana katikati ya madhehebu makongwe, yanapata shida sana na kuanza kubaguliwa. Utasikia hivi vijidhehebu hivi ambavyo hata havijulikani, sijui vimetokea wapi, unaona vinaanza kunyanyapaliwa. Lakini usikie, ewe mtumishi wa Mungu, ole wako unayefanya mambo kama haya. Huna hatimiliki ya wokovu. Nadhani hiki ni kipindi ambacho tunapaswa kuruhusu Injili iweze kusambaa kwa wingi kuliko nyakati zingine zozote, ili mradi kanisa hilo linafanya kazi ya Mungu ya kweli, ya kuihubiri Injili ya Kristo ya kweli, halistahili kubaguliwa. Mtakuja kushangaa sana siku ile ya hukumu, mtakuja kushangaa sana. Nadhani tunapaswa kufungua mlango wa Injili kwa sababu neema imekwisha kufunuliwa, na neema hii inapaswa kusambaa kwa wanadamu wote. Lazima tukubali nyakati hizi, kama nyakati zetu hizi mijini na vijijini, tunaona grocery, tunaona mabaa yanafunguliwa kila mtaa, kila kona. Kwa nini tusiruhusu neema hii ya makanisa pia kufunguliwa kila kona? Kwa nini tusiruhusu nyumba za ibada zifunguliwe kwa wingi? Kwa nini tusiruhusu makanisa ya mtaa yafunguliwe kwa wingi? Kwa nini tusiruhusu makanisa ya nyumbani yafunguliwe kwa wingi? Uwewe yadhuru nini kama watakatifu wanakutana pale na kumwomba Mungu? Yadhuru nini kwako wewe unayojiona umeokoka zamani na watu wameokoka sasa hivi wamepata neema hii? Kwa nini usimfurahie Bwana? Kwa sababu askari wameongezeka, wameongezeka kwenye shamba la Bwana, wameongezeka. Kwa nini tusimfurahie Mungu? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 9, neno la Mungu nasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mwenye shamba mwenyewe alitangulia kusema kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ombeni Bwana shamba, Bwana wa mavuno, ainue watendakazi, ainue wafanyakazi watakaohusika katika kuvuna. Kwa nini wewe Bwana ameongeza watendakazi, unaanza kuwa na gubu, unaanza kuwa na roho mbaya, unaanza kuwa na dharau? Kwa nini? Una hati miliki ya shamba la Bwana? Una hati miliki. Bwana as long ameinua watendakazi, tunapaswa kuitenda kazi kwa moyo mweupe kabisa, tukimfurahia Mungu. Neema hii iliyoachiliwa tunapaswa kuisambaza kwa wengine pia, tunapaswa kuisambaza kwa wengine pia. Neema hii inapaswa kusambaa na kusambaa na kusambaa ili watu waweze kumjua Yesu. Inapaswa kusambaa neema hii, inapaswa kusambaa neema hii, mpendwa mwana wa Mungu. Wala huna sababu yoyote ya kuwa na kinyongo na watoto wa Mungu, lakini ni wakati mzuri wa kumfurahia Bwana, wakati mzuri wa kumtukuza Mungu, sio wakati wa kuwa na kiburi na kazi ya Mungu. Lakini tunapaswa kumtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema hii ya wokovu, maana hakuna mwanadamu, hakuna dhehebu ambalo lina hati miliki ya wokovu. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu neema yako inayookoa wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo yatukataza sisi kushirikiana na ubaya, lakini tumtukuze Mungu ambaye ametuokoa. Nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesikia injili yako, maana injili ni uweza wako Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Na mtoto wako huyu amesikia injili yako, anataka kuokoka asubuhi ya leo, anataka kuokoka Jumapili ya leo, anataka kuokoka katika siku nzuri ya leo, ili aweze kutengeneza mahusiano yake pamoja nao. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako, ninauliza neema kwa ajili yake Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninamwombea neema mjoli wako huyu, ya kwamba ukapate kumsaidia sasa. Mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambao unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu, huu ni wakati mzuri wa kutengeneza. Na kama unataka kuokoka, unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu, sema sala hii pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi Bwana, nikastahili hukumu yako, lakini Jumapili ya leo ninaomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Amen. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa, lakini hongera kwa kuokoka. Hebu weka mazingira mazuri ya kumtumikia Mungu. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, jiunge nao umtumikie Mungu. Tafuta kanisa la watu walio serious kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu mara kwa mara. Hii itakusaidia wewe kukua kiroho. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kama kuna mtu ananisikiliza ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametengeneza na wewe. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na kwa sababu ya mtoto wako huyu tumeongeza mfanyakazi kwenye shamba lako Bwana. Shamba lako ambalo ni kubwa sana, na unataka kuona watendakazi wakiongezeka siku kwa siku. Na mioyo yetu inakufurahia Bwana, kuruhusu neema ya mfanyakazi huyu kuongezeka katika shamba lako Bwana. Na mimi ninamkabidhi mikononi mwako, ninaomba mpake mafuta mabichi, ninaomba Roho Mtakatifu mkirimie neema ya karama za rohoni aweze kukutumikia we Bwana vema, katika jina la Yesu. Mpake mafuta Bwana, neema ya karama ziwe juu yake kwa wingi. Lakini pia Baba, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo wewe umetujalia neema katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya Jumapili ya leo. Namkabidhi mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, ninamuinua mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninamuinua mikononi mwako Baba mtoto wako huyu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Baba ukamponye. Ninaponya udhaifu, ninaponya ugonjwa ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaponya kila udhaifu, ninaponya kila ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamtie nguvu kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, ninaibariki Jumapili ya leo, siku ya mwisho ya wiki hii katika kalenda zetu za kibinadamu. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu. Heri mwisho wa wiki kuliko mwanzo wake. Baba, utukuzwe Mungu wewe ambaye umefanya mambo makubwa na ajabu sana katika wiki hii kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Pendo mwana Mungu, Mungu wangu aliye akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu mwema.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.